Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bishop Kaendaguza hapa naongea. Nikupeni heri ya Pasaka. Siku za nyuma kidogo, kama wiki moja sasa inakaribia, nilikuwa na kipindi kuhusiana na vita ya Russia na Ukraine, vita ya Urusi na vita ya Ukraine, vita ya Urusi na Ukraine, taifa la Urusi na taifa la Ukraine, rais wa Urusi na rais wa Ukraine. Haleluya! Ni vita ambayo mpaka sasa imegharimu maisha ya watu wengi, imekosti maisha ya watu wengi, iwe Urusi iwe Ukraine. Lakini si hilo tu, hata maisha ya wale ambao sio wenyeji wa Urusi au Ukraine tayari yamekuwa costed, yamegharimika kwa njia moja au nyingine. Hata mataifa ya Afrika, hata kama sio mataifa ya Afrika na mataifa mengine ya nchi jirani, au niseme dunia nzima, vita hii inaonekana kuyagharimu mataifa mbalimbali. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa nyuma kidogo nilizungumzia juu ya habari hizi. Mada niliweka katika mfumo fulani wa swali hivi. Nilikuwa nauliza, je, vita ya Urusi na Ukraine ni mwanzo wa vita ya Armageddon? Vita ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine, je, ni mwanzo wa vita ya Armageddon? Nilizungumza kwamba Armageddon kimsingi kwenye Biblia inajieleza, pengine inaitwa vita ya Gogu na Magogu, na kwenye kitabu cha Ufunuo inasemekana ni vita ya Armageddon. Na sasa niwapongeze na kuwashukuru sana wale ambao mmefuatilia mada hii. Nimeona wengi wamefuatilia mada hii au topic hii, wengi wamefuatilia na wengi wamecomment, wameweka mawazo yao, wakajibu swali. Nyote mliojibu kimsingi hamjaenda nje ya neno la Mungu, mmejibu vizuri. Mwaweza kutofautiana kidogo, lakini kimsingi ni majibu ambayo yana resemble, ni majibu ambayo yanafanana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki nyote ambao mmefuatilia somo hili, mmefuatilia mada hii. Kuna watumishi wa Mungu wamejibu vizuri sana sana na wametofautiana kidogo na wenzao, kidogo tu, kidogo ni mitazamo kidogo tofautiana kidogo, si ndio hivyo tena, hamwezi nyote kufanana, si ndio? Ya basi. Kwa hiyo leo ninakuja tena katika hiyo mada hiyo hiyo, mada hiyo hiyo. Narudi katika mada hiyo kwa sababu bado vita hii haijaonyesha dalili za kuisha. Hata kama unaweza kusema kuna dalili za vita kuisha, lakini naomba nikwambie bado vita inaendelea. Kimsingi inavyoonekana vita inaendelea, na inaweza vita ikakoma kati ya Urusi na Ukraine, lakini ikaibuka tena pembe nyingine, ikaibuka upande mwingine au katika taifa lingine, maana imeshaambukiza, imeambukiza. Kinachofanyika sasa hivi ni kuambukiza, ni kuambukiza. Urusi wanajitahidi kuambukiza hasira, ghadhabu, chuki kwa mataifa mengine dhidi ya Ukraine, lakini pia na Ukraine wanajitahidi kutengeneza mazingira ya kuichukia Urusi, Russia. Tengeneza mazingira kwa vyovyote vile ya kuichukia Russia. Ndio maana kama nafuatilia biashara, kama nafuatilia, naweza mkaona kwamba rais wa Ukraine pale anajaribisha kuyashawishi hata mataifa ya Kiafrika. Mataifa ya Afrika anajaribisha sana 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 ili na wao wamchukie Mrussia. Anajaribisha kushawishi ionekane kwamba Mrusi amemshambulia isivyo halali, ionekane kwamba Mrusi amekosea. Mimi siko hapa kuambia kwamba Mrusi amekosea au Russia amekosea, lakini niko hapa kwa mtazamo wa kibiblia. Inaonekana, inawezekana majibu nikawa nayo na mimi pia na mtazamo wangu nikawa nao, lakini siko hapa sasa kujudge Niko hapa ili jambo hili tulitazame kwa mfumo wa kibiblia. Haleluya, kwa mtazamo wa kibiblia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mrusi anajitahidi naye kushawishi mataifa mbalimbali ili kuonyesha kwamba Ukraine wana matatizo, ndio maana wanapigwa na kushambuliwa. Lakini pia naye Ukraine wanajitahidi kutafuta supporters, kutafuta watu wengi, mataifa mbalimbali, kutengeneza mazingira ya kwamba Putin anakosea. Kwa mataifa yote mawili haya wanajitafuta kutafuta supporters. Si supporters za silaha tu, ni supporter hata za watu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Sasa leo narejea tena katika mada hiyo hiyo ya kwamba je, hii vita ya taifa la Russia dhidi ya Ukraine ni mwanzo wa vita ya Armageddon au Gogu na Magogu? Unaweza kuwa mwanzo. Unaweza kuwa mwanzo wa vita hii. Unaweza kuwa mwanzo wa vita ya Gogu na Magogu. Lazima tuchunguze kwa ndani kabisa, kwa microscope ya ndani ya jicho la Roho Mtakatifu. Tuchunguze kwa microscope ya ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa mbali kabisa unachunguza. Kwa mbali kabisa unachunguza. Hii vita inawezekana ikatimiza unabii au la? Ndiyo mada yangu mpendwa mtazamaji. Now, kabla tuendelea au kabla sijaendelea mbele sasa, amen. Kabla sijaendelea mbele, nadhani hatuwezi kupata majibu sahihi nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo nikusihi, niruhusu sasa tuingie katika neno la Mungu. Neno la Mungu hili nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 10. Tuangalie kwanza historia. Historia siku zote inazungumza, historia inazungumza bwana. Historia inazungumza bwana. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo tusome historia ya vizazi vya awali kabisa kukanyaga katika sayari hii, ya vizazi vya mwanzo vilivyokanyaga katika dunia hii, vya mwanzo vilivyofuatana katika nyakati zile za mwanzo. Nikimaanisha nini? Adamu na Eva walizaa. Sasa kwenye viuno vyao kuna watoto, kuna vizazi vingine viendelea. Now, hata kwenda mbali sana. Hebu kwanza nichukue neno la Mungu hapa. Neno la Mungu hapa, Biblia. Si unajua tena. Biblia ndio katiba ya serikali ya mbinguni. Biblia ndio suluhu. Majibu yote yako kwenye Biblia. Karibu sana, tuendelee. Mwanzo sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, mpendwa mtumishi wa Mungu mtazamaji. Haleluya. Nitalisoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu. Tunaposema Nuhu, Biblia inasema Nuhu. Kumbuka Nuhu sasa anatokea kwa kina Adamu kule, si ndio? Kwa kina Adamu kule. Sasa ni vizazi baada ya vizazi fulani anaingia Nuhu. Oh, haleluya. Sasa anasema hivi, na Mungu anasema hivi. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu. Shem na Ham. Shem na Ham na Yafeth. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Wana wa Yafethi ni Gomeri na Magogu. Magogu tena. Wakati tunazungumzia habari za vita ya Gogu na Magogu, now tunakuta kuna jina huku mtu anaitwa Magogu. Nasema hivi, tunazungumzia habari za vita ya Urusi na Ukraine, ni mwanzo wa vita ya Gogu na Magogu. Sasa kwenye Biblia, kwenye vizazi vya Nuhu tunakuta mtu anaitwa Magogu. My God, my God. Tunakuta mtu anaitwa nani? Magogu. Baada ya watoto wengine waliofuata pale. Shem, Ham na kadhalika na kadhalika. Kuna mtoto tunakuta anaitwa Magogu. Magogu. Oh, kumbe Magogu ni jina. Ni jina Magogu ni jina la mtu anayetokea kwenye vizazi vya Nuhu, anayetokea kwenye viuno vya Nuhu.
Kwenye vizazi vya Nuhu. Kwa lugha nyingine, Magogu inaonekana hapa atakuwa alimuita au anamuita, au kwa leo tungesema anamuita Nuhu babu. Magogu kwa leo tutasema anamuita Nuhu babu, anawaita kina Adamu babu, anaitwa Magogu. Biblia Ufunuo inasema kuna vita ya Gogu na Magogu, Gogu na Magogu. Hey. Kwenye vitabu vingine vya kinabii hii vita pia inaitwa kwamba ni Armageddon. Ufunuo Armageddon. Daniel au Ezekiel kule, Ezekiel inatamkwa kwamba ni vita ya Gogu. Sasa hapa mpendwa mtazamaji, sasa hapa tunaona kwamba kuna mtoto, kuna mtu kwenye vizazi, kwenye viuno vya Nuhu alikuwa anaitwa Magogu. Now, nimekwambieni kabla hatujaendelea kujibu swali hili vizuri kwa ufasaha, lazima turudi pole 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 kwenye neno la Mungu, tufuatilie. Hawa wanaogombana leo hii ni watu gani? Mataifa yaliyowazingira, yaliyowazunguka ni yapi? Kibiblia ni yapi? Okay, vita hii ya Urusi inamtafuta Ukraine au baadaye inataka ivitafute vizazi vya Magogu. Nasema hivi, lazima tujiulize, we have to think critically. Lazima tufikirie kwa undani sana. Hii vita ya Urusi tunaweza kuona kwamba ni dhidi ya Ukraine, okay, sawa. Lakini pia inawezekana vita hii baada ya Ukraine na Urusi inaweza ikakoma, baadaye ikaibukia tena kwenye mataifa mengine. Nasema hivi, leo hii vita inaweza ikakoma, my dear friend. Inaweza ikakoma, ikaisha, ikaonekana kama COVID imeisha. Kumbe chuki zimeshapandikizwa kwenye mataifa mengine ambayo ni vizazi vya Magogu. Au kuna possibility, kuna uwezekano mkubwa baada ya vita hii kuendelea kati ya Urusi na Ukraine, mataifa mengine ambayo yanatoka kwenye generations, kwenye vizazi vya Nuhu,